Moto kabisa, moto wa Eliya, ubatizo wa moto Yesu alivyosema. Injili ya mizeituni miwili ambayo inaandikwa kwamba kila anayetaka kuwaua watu hao, moto hutoka kwenye vinywa vyao na kuwala hao adui zao.
Wako wapi mashujaa watakaoweza kusimama kumtetea Yesu? Hata nguvu za dunia ziwazidi, bado yeye Bwana amesimama milele. Yeye ni wa kuabudiwa. Teteni hivyo vita leo hata wanaume adui kweli, lakini kwake Bwana teteni Jehova, wenye ushujaa, nyie nguvu hizo za mwili, mapambano ya mwili hayawezi kamwe, kamwe, kamwe. Hazitatu hivyo silaha vaeni daima, kesheni sirudi wewe, sirudi kamwe nyuma, hivyo silaha vaeni daima, kesheni sirudi wewe, sirudi kamwe nyuma. Haleluya! Nani apatikane wa kukuabudu wewe Mungu? Ni nani apatikane Baba atakayeweza kujitolea maisha yake kuwaokoa wanadamu wengine? Nisaidie nami tena Baba Jehova. Wengi wamependa ulimwengu Jehova, wameacha kusudi lako na kushika vitu vingine Baba. Nipe neema yako mimi tena Baba, nipe neema yako Rabi, niwezeshe, nipe kusimama tena Baba. Wanaume na wanawake, vita, vita, wengi wamdharau Jehova, ila tusitie shaka, Tena dunia hii si muda mwingi, ulimwengu utakunjwa kama karatasi. Hivyo jitie moyo, mtetee Bwana wako, yeye aliyekutetea wewe mpaka ukaponywa kwa namna hiyo. Simama na wewe kwa zamu yako, simama hata kama unapingwa, simama hata kama utabaki peke yako. Mtetee Bwana Mungu wako aliyekuumba, maana yeye atakulipa sawa sawa na kazi yako. Haleluya.
Abafwala fisiruwali bikwenda nabyo mu njira bikuti eh? Abapakii uwanja muno bikuti ngunu ilopa lya bandu wamepaka damu, wanasema nakunywa damu za watu. Bado vijana wanasema kaka, we dada, we dada, wanatembea nazo barabarani kwamba tunakunywa damu za watu na watu wananywewa damu. Alafu Yesu unamtetea sirini kanisani kwenu, mtetee hadharani. Mwenye kucheka acheke, mwenye kudhalau adhalau, lakini piga kelele, waambie watu jehanamu inakuja. Piga kelele, waambie hukumu inakuja. Piga kelele, waambie Mungu ndiye aliyekuumba na hata sasa nakuhitaji. Haleluya!